Baada ya Anjella kutoka katika lebo ya Konde Gang, maneno mengi yalisemwa. Vita vilikuwa ni vikubwa sana. Pia kufikishana mahakamani kuliambatana pamoja na maneno mazito yaliyokuwa yamemwandama binti unamuita Anjella. Sasa katika lebo hiyo kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yakiendelea, lakini ukiachana na hayo sasa, Anjella bado hakiwa maumivu ama kidonda hakijapona, alikutana na maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, hivyo kumpelekea mpaka Anjella kuzimia. Na baada ya kutoka katika lebo hiyo, yeye alikutana na Zungu. Huyu kijana alimsaidia mpaka kumletea wana saikolojia ili angalau kumbadilisha Anjella kutoka kwenye mawazo ambayo ya kukata tamaa na kumleta katika mawazo sahihi ya kutokukata tamaa. Yeye alipokuwa akishika simu na kukutana na comment mbalimbali kuhusiana na yeye kutoka katika lebo hiyo, basi alijikuta akizimia tu. Sasa alikuwa anazimia mara kadhaa kwa siku pale anaposhika simu na kukuta wamemwongea kwa namna nyingine ambayo yeye hakuwa akiitarajia. Sasa Zungu alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa Anjella kumsaidia mpaka kumkutanisha na Kontawa, msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini vile vile ni mwandishi mmoja mkubwa sana. Baada ya kukutana hapo, waliandika nyimbo inaitwa Blessings. Ni nyimbo ambayo kikweli inaelezea story kidogo ya maisha aliyowahi kuyapitia. Ukiangalia video unapata uhalisia kidogo wa maisha ambayo angalau anatuonyesha kwa mbali sana yale aliyokuwa akiwahi kuyapitia katika lebo hile. Lakini kwa sasa hivi kidogo angalau mambo yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo alitarajia. Alikuwa amekata tamaa na kushindwa kuendelea na muziki, lakini baadaye juhudi za kuendelea kupambania ndoto zake ziliendelea. Maoni yako ni ya msingi sana, drop comment kuhusiana na hiki, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, like, share na wengine pia waweze kupata taarifa kama hizi. Kumbuka hii ni EMP Digital.
It is Ghost Beat.